DR Congo na Rwanda zalaumiana. Rwanda haikatai kuunga mkono M23, lakini inashutumu mamlaka ya Kongo kwa kuunga mkono wanamgambo wanaojaribu kuipindua serikali ya Kigali. Rwanda inadai mamlaka ya Kongo ilikuwa ikifanya kazi na baadhi ya wale waliohusika na mauaji ya halaiki ya Rwanda mwaka 1994 ambao walitorokea mpakani kuelekea DR Congo. Kundi la M23 limechukua udhibiti wa maeneo mengi ya mashirika MWA Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, utajiri wa madini tangu 2021. Kufuatia utekaji huo, ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umewashutumu waasi wa M23 kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofanyika na DRC na Rwanda mwezi Julai mwaka jana. Mkuu wa ujumbe huu Bintou Keita aelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mashambulizi na kuelezea kukamatwa kwa miji wa mashariki wa Masisi kama hatua ya kutisha. Awali waasi hao waliamuru wanajeshi kusalimisha silaha zao na kuweka muda wa mwisho wa masaa 48 ambapo ulikamilika mapema siku ya Jumatatu. Walinda amani wa Umoja wa Mataifa walisema kwamba baadhi ya wanajeshi wa Kongo walisalimisha silaha zao pamoja nao kabla ya muda uliowekwa.